Ili mpakwa mafuta aliye mbele yako aweze kuwa baba wa kiroho, lazima uwe umeweka ukaribu na yeye. Weka ukaribu na yeye na kumpa nafasi na uhuru wa kukushauri. Sisi mababa wa kiroho hatulazimishi watoto, hatulazimishi. Baba wa dunia wao wanachapaka viboko, lakini mimi nikikuona wewe unagangamara, una maamuzi yako, na kuacha na maamuzi yako, na kuacha. Uwe karibu. Tafuta kujulikana na baba yako wa kiroho. Usimzoee tu kama mjomba wako, usimzoee. Unajua kuna watu ambao mfano mimi wananitambua kama baba yao wa kiroho, na naziona baraka, zinawaendea, naziona baraka, naviona vipawa ambavyo Mungu amenipa, na vipawa vingi ambavyo Mungu amenipa. Natambua, najua vitu alivyoweka ndani yangu, na hivi vipawa nimevipata kupitia kwa mababa zangu ambao wamenilea. Mimi na mababa wengi. Kule kijijini utamkuta baba yangu ambaye alikuwa anaitwa Christopher Ngereja na Thomas Shija, waliturithisha mambo kadhaa. Wapo. Kenda Dar es Salaam kulikuwaga na marehemu Alphonse Mwanjara. Kija hapa Arusha wapo kina Askofu Mwizarubi. Wameweka vitu, tumeacquire vitu, na wengine na wengine na wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa muda wa kutosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa na wewe tafuta, usisimame peke yako peke yako tu. Lazima ukubali na umpokee mtu kama baba. Ukimpokea mtu kama baba, umzoeizoei. Huingii nyumbani kwake kama kwa mjomba au kwa shangazi au kwa babu. Unaenda na heshima. Sipende kuzoea sana watumishi wa Mungu. Kaa mbali nao, lakini kaa karibu nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinizoea zoea tu kama mjomba, utapata baraka za kijomba jomba tu. Lakini ukizoea kama baba, utapata baraka za baba. Na hatari moja ni kwamba usijiweke kwenye kundi ambalo limeungana kumsema vibaya baba yao. Mungu huwa anasikiliza unaoyasema.